Pole kwa kupoteza mchezo, tuambie kwa namna ambavyo mmeweza kupeana ushindani na Singida Fountain Gate na wakaweza kuwashinda kwa goli 2-1.
Ya, ulikuwa mchezo mzuri ambao ulikuwa na mashindano mengi ya uwezo binafsi na mbinu za walimu. Mbinu zao zimewasaidia, wameshinda, hongera kwao.
Unahisi mlizidiwa wapi Zaka?
Kwenye kubadilisha nafasi kwa magoli basi, kwa sababu nafasi zote zilitengeneza, kwa hiyo kwenye kubadilisha zile nafasi kwa magoli zote kwa bora, ikawa hivyo.
Hapo ambao walikuwa wanasema kwamba pengine labda wachezaji waliingia akiwa na pressure, kwa sababu mkikutana huwa mchezo unakuwa ni mgumu kweli kweli.
Hamna. Wachezaji washacheza mechi kubwa zaidi ya hizi. Ni mechi tumeamua, na ikitokea hali kama hii unawapongeza walioshinda. Yaani acha bla bla zingine zote. Wameshinda, hongera kwao, imeisha.
Na lipi ambalo mnalichukua kama funzo kwenye mashindano ya msimu huu?
Sio mashindano exactly, lakini mchezo. Yaani kila mchezo una cha kujifunza chake. Kwenye mchezo huu tumehukumiwa na kutotumia nafasi. So ni swala la mwalimu na wachezaji wake kurudi uwanjani, kuongeza mazoezi ya concentration. Mtu akipata nafasi atumie, mechi ishe.
Hiyo umezungumzia katika upande wa mchezo, lakini katika michuano sasa?
Michuano hakuna kitu kipya sana ambacho kilikuwepo, ambacho unasema hakikuwa safari nyingine. Vitu vyote ambavyo vimekuwa msimu huu, yani kimpira vimekuwepo kila wakati. Kwa hiyo hakuna somo kubwa la kubeba. Yaani mashindano yote yakifanyika somo huwa linabaki lile lile. Labda kama unashiriki kwa mara ya kwanza unaweza kusema ninapata uzoefu. Sisi tumeshiriki haya mashindano mara nyingi, kwa hiyo sio swala la kupata uzoefu, ni swala tu kwamba kuongeza concentration kwenye nafasi zinapokuja, na hiyo ni kwenye kila mchezo unaotokea kwenye mpira iko hivyo.
Zaka, unadhani kwa nini timu ambazo huwa zina majina makubwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup huwa zinatoka mapema? Mfano mzuri timu ya Young Africans ameondoka jana, leo Azam FC imeondoka, na zile timu ambazo zinaonekana sio tuseme title contenders, wao wanakuwa wanajikakamua zaidi na kufika hatua ya finali.
Wameshinda ubingwa mara ngapi hao unaowataja? Hao ambao si hao unaosema timu kubwa zinatoka, alafu hao waliobaki wameshinda ubingwa mara ngapi?
Kwenye huenda wakawa hawajashinda ubingwa lakini wakafika kwenye hatua nzuri,
Kwenye Mapinduzi Cup timu kubwa ndio zinashinda ubingwa miaka yote. Ni mara chache sana timu ndogo ndogo zikashinda ubingwa. Yani ukihesabia ni mara chache mno. So sasa kama timu zikiwa nyingi lazima kuna nyingine zitatoka.
lakini zinatoka mapema nyingine. Nadhani kwa nini?
Yaani haziwezi zote zikashinda ubingwa, sio? Kwa mfano mashindano ya mwaka huu timu kubwa zilikuwa ngapi? Haziwezi kushinda ubingwa zote. Kwa hiyo kuna zingine zitatoka, lakini mwisho wa siku na timu moja kubwa itashinda ubingwa. Na ndio inavyokuwa miaka yote. Sisi tumeshinda mara 5, sio Yanga ameshinda mara ngapi? Ukiwahesabia hao ambao sio wakubwa hawajashinda ubingwa mara nyingi. Kwa hiyo timu kubwa zinafanya vizuri sana.
Sawa. Pascal Msindo amekuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha mchezo wa kiungwana. Hii inakuwa ni faraja kiasi gani, na tumeshuhudia huko sasa hivi akipata nafasi na anafanya vizuri.
Yeah, ni mchezaji anaye anastahili kuwa alichonacho, kwa sababu kwenye mashindano ya CHAN ya mwisho Tanzania kushiriki akiwa bado timu ya under 20 alikuwepo kwenye timu ya taifa. Yaani timu ya taifa ya wakubwa alikuwepo Msindo akiwa mchezaji wa under 20 wa timu ya vijana. Ameanza kucheza ligi kuu hajafikisha miaka 17. Mechi yake ya kwanza anacheza ligi kuu ilikuwa na JKT Ruvu Dodoma pale, JKT Tanzania. Wiki moja baadaye ndo anafikisha miaka 17. So alikuwa na 16 na miezi kadhaa, hajafika 17 kamili, kacheza. Tulimuona si tangu mapema. Msindo tuko naye tangu 2017, tuko naye kwenye akademi yetu. Tulikiona hiki alichonacho na anachotoa sisi tunakijua siku nyingi sana.
Sawa. Zaka, mmefanya usajili msimu huu, mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa ni ingizo jipya ni Franklin. Performance yake kwenye hii michuano, wewe kama sehemu ya management unaona kile ambacho amekifanya pengine kikazaa matunda kwenye siku za usoni?
Kwanza mimi sio sehemu ya management. Mimi niko kwenye secretariat, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi tulimjua Navarro kabla hatujamtambulisha na kwa Watanzania. So baada ya kumtambulisha, hebu waulize Watanzania wanamuonaje. Yaani sisi tulimjua mapema. Tunamfahamu, ndio maana tukamleta. Kwa mnavyomuona uwanjani sio sisi wa kusema tena si mnamuona, hapana. Wanaomuona ndio waseme. Kwa hiyo nadhani kuna wachambuzi, nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia kutuambia. Si mnasema kila wakati hapa mmepigwa, hapa hivi, mseme tujue. Kama hamna, kama yaliomo hayamo tujue. Lakini sisi tulimjua kabla hatujamtambulisha na tuliamini kuna kitu anacho. So katika hizi mechi mbili ambazo amecheza, hicho kitu nyinyi mmekiona? Kama mjakiona, si wakati mwingine nyinyi mnasema kwamba mchezaji mpira hapewi muda, anapewa mpira. Sio? Sikapewa mpira tayari. Nadhani mmeona.
Kwa maoni yako, lakini wewe, kwa sababu watu huenda wakawa Umemuona wewe, umesema umemuona tangu kabla ya kufika hapa.
Tutarajie ingizo jipya kwenye hili dirisha dogo.
Ulivyomuona kule alipo na hapa anachokifanya ndicho kile kile.
Mimi siwezi kuwa na maoni. Mimi nikitoa kauli yangu, klabu imesema. So klabu haiwezi kutoa maoni kwa mchezaji wake. Maoni yatabakia kwa watu wengine. Ndio maana nasema hivyo, kwa maana kwamba nyinyi ndio mtoe maoni, watoe maoni wachambuzi, watoe maoni watu fulani. Yenyewe sisi kama Azam FC hatuwezi kutoa maoni kwa mchezaji wetu.
Basi kama klabu mnazungumza nini sasa? Kwa vile mlivyomuona kule ndicho anachokifanya hapa.
Kama klabu tunasema nyinyi waandishi wa habari, ndugu wachambuzi, mashabiki, watuambie yaliyomo yamo.
Wewe unaonaje Zaka? Yaliyomo yamo kweli?
Zaka, zungumza na mashabiki wa Azam FC ambao walijitokeza kwa wingi kuja kwa support. Wengine wana timu zao ambazo tayari zimeshatoka, lakini wakaamua leo kuisupport Azam FC.
Ya, tunawashukuru kwa kuwa nasi. Tunawapa pole, tunasikitika kwa pamoja kwamba tumepoteza mchezo. Hayakuwa malengo, haikuwa nia, lakini ndio football. Kila wakati kuna vitu vinatokea, mnacheza vizuri, mnapoteza, mnacheza vibaya, mnashinda. Mpira uko hivyo. So safari ya mpira ina ups and downs nyingi sana. Timu kubwa unaziona zimekuwa kubwa hapo zilipo, sio zimekuwa kubwa kwa sababu zimeshinda sana, kwa sababu zimefungwa sana na zikajifunza sana, ndio maana zikafikia hapo. Ni sana sisi.
Ratiba ya timu ikoje kwa haya matokeo baada ya ile
Kwenye mashindano.
baada ya mashindano kwenu kufika mwisho, kwamba inarejea Dar es Salaam ama?
Okay. Ya, tutakuwa na mapumziko. Tuliweka ratiba fulani hivi kwamba kwa sababu Mapinduzi Cup inaisha tarehe 13, kama tungeenda mpaka tarehe 13 maana yake tungekuwa tarehe 14 ya safari kurudi Dar es Salaam, 15 tunavunja kambi, tunawapa mapumziko wachezaji ya wiki moja, alafu tutarudi tena Zanzibar kwa kambi nyingine hadi ligi itakaporudi. Lakini kwa sababu tumetoka mapema, tutaangalia sasa, tubaki hapa tule bata, kwa sababu hapa Zanzibar si pia kwetu. Na kwa taarifa tu rahisi, samahani kwa hivi, tuko Verde. Tuko Verde. Kwa hiyo tutakuwa Verde kwanza, tuangalie kama turudi nyumbani mapema au tuendelee kuburudika Zanzibar. Kuna sehemu nyingi za kwenda, kuna Nungwi, kuna Kendwa, kuna nini, kuna Fumba, kuna kila sehemu zipo. Baada ya hapo tutaangalia itakapokuwa, tutatoa taarifa, alafu maisha yataendelea. Lakini tutarudi Zanzibar kwa ajili ya kambi nyingine ya kujiandaa na sehemu iliyobakia ya ligi.
Kwa matokeo haya sasa mmetolewa bata analika kweli?
Sisi ni watu wa football. Hata kama tungeshinda mchezo huu, imeshaishia hapa. Yaani yale mambo ya kiufundi ambayo walimu wameyaona wataenda kuyafanyia kazi tutakapoanza mazoezi tena. Lakini hatuwezi kuishi kwa kupoteza, kuishi kwa moyo wa kupoteza kuanzia leo hadi mchezo unaokuja. Utasababisha mchezo mwingine wa mbele upotee. Na hiyo hata tukishinda, si hata tukishinda mechi imeishia hapo. Yaani sio kama imeshinda mechi alafu tunabeba ushindi tunakuwa nao tu kila sehemu. Hiyo imeshaisha. Tunaanza kutafuta ushindi mwingine. So the same apply to here. Itakuwa hivyo hivyo kwamba tumepoteza, yameisha, tunaangalia mchezo unaokuja.
Tarajia makala baadaye. Asante Zaka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.